Hey guys, thank you so much for clicking again into this video. I really appreciate your support, guys. So guys, kuna hii story ina circulate hapa kwa mtandao, story ya Margaret Nduta. Margaret Nduta alipewa contract. That's what guys nawaambianga, tukueni makini sana, especially sisi wenye tunakuja huku Gulf. Tuweni makini sana, either unaenda Europe, US, any country. Lazima ukue very careful. Lazima ukue careful kabisa, cause watu ni wanyama, watu ni wabaya, wengine wataki wengine, wengine wanataka kuona wengine wakikufa, wakipotea. Mambo ni mob. Tuweni tu careful yani. Ukienda tu mahali, angalia tu vitu zako vizuri. Angalia vitu zako vizuri. Sasa huyu Mary Nduta, not Mary, Margaret Nduta aliambiwa anapelekwa Saudi Arabia kama kawaida job. Alafu unajua nyinyi tukuje huku Saudi Arabia kuna venye hatupewangi hiyo contract tusome. Hatupewangi hizi vitu za sijui kama nyinyi mlikuwa sisi hatukuwa tunapewa. Sisi tulipewa dakika ya mwisho kama tushashuka ndege ndio tulipewa hiyo kitu hivi kwa mkono na imeandikwa Kiarabu. Sasa hatukuwa tunaelewa. Unaelewa? Hata passport hatukuwa ipewa. Yani unashtukianga tu umepelekwa. So huyu dem ama ni mama, juu unaona ni mama. Ametoka Kenya akaambiwa vizuri anapelekwa Saudi Arabia job. Si contract imeandikwa na nini na Kiarabu, yeye haelewi. Kumbe imepelekwa, kumbe anapelekwa kumbe Vietnam na yeye hana habari. Kufika Vietnam watu wali exchange bagi yake. Akapewa bagi yenye iko na madawa za kulevya. Yo. Sasa saizi ameambiwa anataka kuuawa. Aki mimi nasikia vibaya. Aki guys, tumuombeeni. Tumuombeeni juu ni one of us na ni mama. Ni hata wewe huwezi feel poa mama yako ukisikia mama yako kwa situation kama dada yako ama cousin yako ama auntie yako ama any person of your family akiwa kwa situation kaa hii, lazima utafeel tu vibaya. Aki mimi nimefeel vibaya. Hiyo nimeona, najua siku nataka kusema kuongea story, but sasa nimeona venye nashinda kinini. We, nimesema hebu tuongee tu at least tumuombe. Lakini but sometimes Kenya tukweningi saa zingine serious. Yaani guys, nimesoma comments mahali za Kenyans venye wamereact kwa hii picha, yani hata huwezi amini ni Kenyans. Yaani Kenyans wana Kenya, yani Kenyans wako sijui aje. Familia yake inaitisha serikali wamsaidie. Una Wakenya wameweza kusema ati ay Kenya, hebu nasomee comments msikie. But sometimes Kenya tukuenge serious. Tukiwa kwa serious situation tukue tu serious, tuache jokes mingi kai. Mimi nashtuka aki tumuombeeni. Tumuombe at least justice ifanyike, asifanyiwe anything, aachiliwe tu haki, si ndio? So nataka nisome 1 2 3 comments za watu wenye wameongea, alafu pia utatoa maoni yako hapo chini kwa comment section. But prayer ndio inatakikana sana juu sasa sisi hatuwezi enda Vietnam tumtoe huko, unaelewa? Sasa sisi tuko hapa, sisi kwa ground, sisi tunaweza tumuombea, tutatuma tu maombi Mungu tu, Mungu aingilie kati because it's not easy for sure. Naanza comments. Comment ya kwanza inasema hiyo picha ukiangalia sana anakaa ni kama alikuwa jaba wakimshika. Really Kenyans? Kenyans, yani Kenyans jua kuna shida gani? Kwani ni gava ilimtuma huko? Really? Aki Kenyans zingine tunajokingi na nini na vitu za maana na ati na kifo yenyewe ikiulizwa inasemaje kuhusu hiyo story? Like seriously? Hey. Huyu ndio alikuwa anataka kuharibu watoto wetu na dawa za kulevya. Yo. Yo, hizi ni comment za watu. I can't imagine what her parents, especially her mom who carried her 9 months in her womb, is going through. Gosh. Hey guys, prayer needed most than anything. We can exchange her with Sudi. What do you think, guys? Yo, aki watu. Watu na jokes. Government, hii government ya Chapati farm itasaidia kweli. No one switched her bag, let her pay for it. Sikia. Ni kama alikuwa, huyu ni kama alikuwa huko. Stop exaggerating, ni Vietnam. Let the president call Vietnam president. I know he got the power. Thank you Babu Owino for speaking out. Babu Owino by the way ameongea kuhusu hii kitu. Pia ameitisha government pia isaidie na abarikiwe pia yeye. Aki guys, aki tuombeeni umama, si rahisi. So naendelea kusoma comments bado za watu. Hata wewe ukiona huyu anakaa kuexchangeiwa bag kweli. Really? Matiti zimelala kama defense ya Chelsea.
Yo, aki Kenya wakwangi serious. Ukinyamaza kidogo unaweza sikia alarm ya Monday kwa umbali. DJ Afro atumwe. Crazy how people are joking yet someone is about to die. Imagine. Yani hakuna mtu wa kwao anajua huyu agent alimsafirisha. Imagine mtu ametolewa hapa hivi anapelekwa ati job. Kumbe anapelekwa Vietnam. Like seriously? We. Aki guys, it's not easy. Tumuombeni tu huyu mama. Aki mimi nasikia tu nikaa yani na hebu tumuombeni, tumuombee at least justice ifanyike na wasiuliwe. Tuombe tu serikali yetu ipige simu huko, kama ni simu itapigwa ama nini itafanyika, at least aachiliwe. Si rahisi maji. Si rahisi walai. So hiyo ndio maoni yangu mimi kwa mimi, na hiyo ndio baadhi ya comment watu nimewasomea. Wewe pia unatoa maoni yako hapo chini kwa comment section. How do you think? Utafanya nini wewe kama nilikuwa ni wewe umefanywa kitu kama hiyo, ungefanya nini? Na pia tukue makini, si ndio? Thank you so much for watch and everything. Thank you so much.